A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu wafuatiliaji wa tafsiri ya Qur'ani, na tumeianza Suratul Hashri, na inshallah kipindi cha leo kitafungia kuanzia aya ya 18 hadi aya ya 24. Bado tunaendelea na sura hii ambayo tumepata mafunzo mengi katika sura hii, lakini kipande cha mwisho kinatutaka sisi waumini, baada ya kushasikia visa vya Mayahudi, visa vya wanafiki, namna walivyokuwa wamekwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutaka kumuua pia, basi Allah anatuambia sisi Waislamu wa kweli tuwe na hadhar na matendo ya makafir, kuwa pamoja au tusiwe pamoja nao, tuwe pamoja na aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inatuambia katika aya ya 18, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Na tafsiri ya taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni imtithali al-awamir wajtinabi nawahi, ndio upeo wa taqwa. Upeo wa taqwa ni kujimathilisha imtithali al-awamir, kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu zilizokuja kwa Mtume Muhammad, na si kutekeleza peke yake tu, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Hapo ndo utafikia katika ucha Mungu. Na ucha Mungu una daraja, una mu'minun, una muslimun wa mu'minun wa muhsinun wattaqi walwali walhabib walkhalil. Hizi ni daraja za taqwa. Daraja za taqwa ziko. Kwanza, daraja ya mwanzo ni muslim. Tumekuta hivyo na aya zinaonesha hivyo. Daraja ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, we kushakuwa muslim. Lakini kunataka ule Uislamu uongeze ucha Mungu, ufike katika iman, ufike katika daraja ya iman. Ndio maana wale waliokuwa Al-Arabi wamejiita kwamba wao washafika katika daraja ya iman. Qalat al-arabu amanna, wamesema watu wa majangwani hivi kidogo pembezoni za Madina, walisema sisi tumefika daraja ya iman. Qalat al-arabu amanna, ni kabila hili la Waarabu waliokuwa wanaishi katika nchi ya Madina, ndio al-Arab. Wengine wasema mabedui. Badawi yani mtu aliyokuwa nje ya ustaarabu. Basi walijitia katika sifa ya kwamba tumeamini. Akamwambia Mwenyezi Mungu, qul, sema Muhammad, lam tu'minu, hamjafika daraja ya iman, walakin qulu aslamna, semeni tumejisalimisha kwa Allah kwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na kutekeleza baadhi ya swala, wengine unaacha. Kwa hivyo bado hamjafika daraja ya iman. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado haijaingia imani katika nyoyo zenu. Kwa hivyo daraja ya Islam ndo ya chini zaidi, inakuja iman. Alafu daraja ya iman inakuja katika ucha Mungu, ndio taqi. Na ukizidisha utaqi unakuja almuhsin, unapanda daraja unakuja katika muhsin. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Dhariyat, innal muttaqina fi jannatin wa uyuni, hakika wacha Mungu atakuwa katika bustani na chemchemu.
Akhidhina ma atahum rabbuhum, watakuwa wanapokea kile watachopewa na Mola wao katika malipo. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika katika hao imekuja wacha Mungu, lakini walikuwa wana ihsani zaidi, wamepanda daraja. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika wao walikuwa kabla ya hapo wacha Mungu katika daraja ya ihsan. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku kidogo ndio wanaopumzika, kwa maana wanalala katika usiku. Ikifika alfajiri, wabil ashari hum yastaghfirun. Na ashar katika wakati wa saa 8, 9, 10 karibu, wao wanaamka wanataka maghfira. Wabil ashari hum yastaghfirun. Lakini pia hao taqi na muhsin, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Unafika katika daraja ya ihsan, na katika mali yao au mali zao kuna sehemu maalum wameweka kwa wanaoweza kusema na wasioweza kusema. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi pana dalili tosha za upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nyoyo zenu hamjui, ndani ya nafsi zenu ipo dalili ya Allah yupo. Kwa hivyo hizi ziko daraja. Ukitoka katika daraja ya muhsin unakuja wali. Ndo wakasifiwa, ala jueni, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Jueni katika waliofika daraja ya uwali, huu ni uchamungu wa hali ya juu. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Alafu ukitoka hapo daraja ya uwali unakuja daraja ya mitume. Khalilun, Ibrahimu Khalilullah, kipenzi cha Allah Ibrahim. Lakini ukesha Khalil unakuja Habib wa Muhammadun Habibullah. Kwa hivyo huu Uislamu una daraja. Hapa tumetakiwa wacha Mungu, tushakuwa na iman, lakini tuzidishe iman, tufike ucha Mungu. Tukizidisha iman tutakuwa ihsan, tukifika ucha Mungu tutafika katika auliyaullah. Mwenyezi Mungu tufikishe katika daraja hizo insha Allah. Kwa hivyo hapa imekuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah. Imani ishakuwapo, lakini bado tunaambiwa taqullah, zidisheni imani yenu mufikie ucha Mungu. Waltanzur nafsun, na iangalie nafsi, ijihesabu nafsi, ma qaddamat lighadin, yale inayoyatanguliza nafsi kwa ajili ya kesho. Kila kitu kinakuja, kinachokuja kinaitwa ghadin kilugha, lakini hapo ijiandae nafsi kwa kujitazama na kujitamathili na kujihesabu kwa ajili ya kesho. Kesho hapo ni akhira. Itizame nafsi inafanya nini kitakachomfaa kwa kesho akhira. Ndo waltanzur nafsun, na iangalie nafsi ya kila mtu, ma yale ambayo qaddamat lighadin, iliyotanguliza kwa ajili ya kesho. Kesho nini kitatufaa? Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allah khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anayajua yote mnayoyafanya nyinyi. Na utakuta aya ya mwisho ndani ya Qur'ani kwa ittifaqul ulama, kwa kuafikiana wanazuoni, ni ile aya iliyomo katika Suratul Baqara, aya ya 281. Wanasema hii ndio aya ya mwisho katika kuteremka ndani ya Qur'ani. Hatusomi katika ulumul Qur'an. Wengi wanasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ni aya mwisho. Lakini wanazuoni katika kupekura pekura kwao na kuchunguza na kufuatilia ulumul Qur'an wamekuta aya ya mwisho ni aya iliyomo katika Suratul Baqara, kwa sababu ndio mpangilio ulivyokuwa. Akiambiwa Mtume aya hii iweke mahala fulani na aya hii iweke katika sura fulani. Imekuja katika hiyo yocha Mungu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndo aya ya mwisho biittifaqi ulama, kwamba hii ni aya ya mwisho katika Qur'ani, iko katika Suratul Baqara aya 281. Ya ayyuhalladhina amanu, imekuja wattaqu huko katika aya hiyo, wattaqu, ogopeni, iogopeni kweli kweli, yauman, siku, turjauna fihi ila Allah, ambao ndani yake mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi ma kasabat, iliyoyachuma, wa hum la yudhlamun, na wala wao hawatadhulumiwa. Iogopeni sana siku hiyo. Kwa hivyo na hapa imekuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsun, na iangalie nafsi, ma qaddamat, yale itakayoyatanguliza au inayoyatanguliza, lighadin, kwa ajili ya kesho. Hapa kesho ni kiyama, yaumul hisab. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu kweli kweli. Inna Allah khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anayajua yale yote mnayoyafanya. Tukaambiwa tusiwe kama watu waliokuwa wamepita mwanzo, wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Wamemsahau katika ibada, wamemsahau katika ucha, wamemsahau katika kila kitu. Na walipomsahau Mwenyezi Mungu, fa ansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wao wamesahau, kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, na ye Mwenyezi Mungu akawasaulisha wasimjue Allah, kwa maana hawa ni makafir. Musiwe kama wale makafir waliokuwa wamemsahau Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawaachia katika sahau yao, ikawa hawawezi kumtaja Mwenyezi Mungu. Ulaika humul fasiqun, hao ndio wale waliokuwa mafasiq, kwa maana alkafirun. La yastawi, hawawi sawa, ashabu nar, watu wa motoni, wa ashabu aljanna, na watu wa peponi. Hawawi sawa hawa katika malipo. Ashabu aljannati humul faizun, ashabu aljannati humul faizun, watu wa peponi hawa wamefaulu. Allahumma ja'alna minal faizin, amin. Hawawi sawa katika malipo, wale watakuwa motoni na hawa watakuwa peponi, hawa watakuwa katika adhabu, hawa watakuwa katika neema. Kwa hivyo hakuwalinganisha Mwenyezi Mungu watu wa motoni na wa peponi, hawako sawa. La yastawi ashabu nar, hawawi sawa watu wa motoni, wa ashabu aljanna, na watu wa peponi. Ashabu aljannati humul faizun, watu wa peponi wao wamefuzu. Na kuna aya hiyo imo katika surati Muhammad, tukiunganisha hapa tukisoma si vibaya. Inasema vipi? Ametupigia mfano Mwenyezi Mungu pepo alotuandalia sisi wacha Mungu. Mathalul jannati allati uida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo ameahidiwa wacha Mungu. Tuitizame alivyotupigia picha Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha anharu min ma'in ghairi asin, humo mna mito ya maji iliyokuwa haina uchungu wala haina ladha iliyokuwa ya kukirihisha huko. Ghairi asin, hayana chumvi, hayana utovu utovu, maji matamu kabisa. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na mna mito ya maziwa ambayo haivundi maziwa yake ladha yake, kwa maana hayaivi yakawa mtindi hayo, unakwenda kuchota kwa mito. Wa anharu min khamri ladhatin lisharibin, na mna mito ya mvinyo, kwa huko kutakuwa halali, kwa sababu mvinyo wa huko la yusaddauna anha wala yunzifun, hautoumisha kichwa wala hautotoa akili. Kwa hivyo anharu min khamri ladhatin lisharibin, na kuna mito ya mvinyo au ya ulevi. Lakini ukisema ulevi itakuwa kama tumefananisha la huku mvinyo uliokuwa mtamu wa kesho akhira, ila tu ujiepushe na kunywa hapa.
Ndio sharti zake, uwe mcha Mungu, hapo utapata mito hiyo ya mvinyo. Wanharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa, na mna mito ya asali iliyokuwa ina safi kabisa, iliyokuwa haina nyuki hiyo. Akatwambia Allah, walahum fiha min kulli, walakum fiha min kulli thamarat, na mtapata humo kila matunda. Walahum fiha min kulli thamarat, na watapata humo kila matunda, kila tunda utakalolitaka. Ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, mtapata kile mtakachoita na nafsi yenu na mtachokitamani. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni uteremsho unaotokana kwa Mwenyezi Mungu Mola Rehma. Kwa hivyo mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat, watapata kila matunda, wa maghfiratu min rabbihim, na watapata msamaha unaotokana na Mola wao. Akatulinganisha kaman huwa khalidun fi nnar, itakuwa hali gani yule atakayeingizwa motoni? Wasuqu ma'an hamima, wakanyweshwa maji ya moto. Faqatta'a am'aahum, yakawakata kata machango yao. Je, watakuwa sawa? Ndio ikaja la yastawi ashabu nnari wa ashabu aljanna, hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabu aljannati humul faizun, watu wa peponi wao wamefuzu. Lau anzalna hadha alquran, lau tungeiteremsha hii Qur'an ala jabalin, juu ya jabal, la raaitahu khashian, ungeliona jabali linavyonyenyekea, linavyoogopa, mutasaddian, linavyokatika katika, linavyopasuka pasuka, min khashyatillah, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Qur'an ingeteremshwa kwenye jabali, jabali lingekubali kupasuka kwa kuogopa uwezo wa Allah Subhanahu. Sikwambii mimi na wewe tuliokuwa tunayo angalau aya mbili tatu na bado hatumchi Mwenyezi Mungu. Hapa kama Qur'ani inatusuta, lazima tuogope wale waliobeba Qur'ani na wasiobeba Qur'ani wajifunze kuibeba Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitu ambacho kizito. Lau kingeteremshwa juu ya jabali, jabali lingelinyenyekea. Sisi tuliopewa kuweza kuihifadhi Qur'ani ni lazima tunyenyekee kwa tulolijua na tusilolijua katika Qur'ani. Lau anzalna hadha alquran, lau tungeiteremsha hii Qur'an ala jabalin, juu ya jabal, la raaitahu, ungeona hilo jabali, khashian, linavyonyenyekea, mutasaddian, linavyopasuka pasuka au linavyokatika katika. Kwa nini? Min khashyatillah, kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Majabali yanamwogopa Mwenyezi Mungu, sisi je? Watilka al-amthalu nadhribuha linnas, na hii ndiyo mifano tunapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakur, ili wapate kuwa na akili, ili wapate kuingiza katika bongo zao, wajue Qur'ani si maneno yalokuwa ya hivi hivi. Qur'ani ukiisoma ndani yake maneno mazito kabisa. Lau anzalna hadha alqur'ana, lau tungeiteremsha hii Qur'ani ala jabalin, juu ya jabali, la raaitahu, ungeliona hilo jabali, khashian, linanyenyekea, linaogopa, mutasaddian, linapasuka pasuka, min khashyatillah, jabali linamwogopa Mwenyezi Mungu. Wa tilka al-amthalu nadhribuha, na hiyo ni mifano tunaipiga hiyo mifano, linnasi, tunawapigia watu, ndo sisi tunaopigiwa, la'allahum yatafakkarun, ili wapate wao kuweza kufikiri. Majabali yanamwogopa Mwenyezi Mungu. Je, sisi tunastahiki kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye. Alimul ghaibi, Yeye ndio mwenye kuyajua yaliyojificha yote, yani ghaibu samawati wal ardh. Alimul ghaibi, yeye ndio mjuzi, alimul ghaibi, mjuzi wa yaliokuwa yamejificha ya ghaibu, wa shahada, na mjuzi wa yale yaliokuwa yako wazi. Yaliojificha anajua, yalio wazi anayajua. Huwa arrahmanur rahim, yeye ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ya hapa ulimwenguni kwa makafiri na Uislamu, na Waislamu na makafir, huyo ndo Rahman. Arrahim, mwenye kuwa rahim, mwenye rehma kesho akhira kwa Waislamu. Ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye ladhi, yule ambaye la ilaha illa huwa, Mola ambaye hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye. Almaliku, yeye ndiyo mwenye ufalme wa ufalme. Alquddus, yeye ndiyo mwenye utakasifu wa utakasifu. Assalam, yeye ndio mwenye kutoa amani. Almu'min, yeye ndiyo mwenye kutoa imani kwa watu. Almuhaimin, yeye ndio mwenye kuwapa almuhaimin, mpole kwa watu. Alaziz, yeye mwenye nguvu zisizoshindika. Aljabbar, yeye ni mwenye kuwa jabari juu ya majabari, mwenye nguvu. Almutakabbir, takabburi yote iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni sifa za Allah miongoni mwa majina yake na miongoni mwa sifa zake. Amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, yaiteni hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, waachieni wale ambao wenye kuyabeza, yulhiduna, wenye kuyapinga, fi asma'ihi, katika majina yake. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Miongoni mwa majina yake Allah Almalikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir, na mengine anafata kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi 99 isman mi'atun illa wahid man ahsaha dakhala aljanna, au kama qala alayhi salatu wassalam, inna lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu ana majina 99, mi'atun illa wahida, 100 isipokuwa moja. Man ahsaha, atakaye yahifadhi hayo majina, si lazima kuyahifadhi katika akili, atakayeyatumia katika maisha yake. Wako waliofasiri hivyo, man ahsaha, atakayeyatumia katika kujikinga kwa Allah kwa majina hayo, dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa hivyo miongoni mwa hayo, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola isipokuwa yeye. Almaliku, yeye ni mfalme. Alqudusu, yeye ni mwenye utakasifu. Assalam, yeye ni mwenye kutoa amani kwa watu. Almu'min, na yeye ndio mwenye kuwaaminisha watu. Almuhaimin, yeye ni mwenye kuwa na upole watu. Alaziz, yeye ni mwenye kuwa na nguvu watu. Aljabbar, yeye ni mwenye kuwa jabari katika watu wanaojifanya jabari. Almuhaimin, yeye ni mwenye kuwachunga watu, ndio almuhaimin, mpole kwa watu, anawatazama watu, anawaelekeza watu, anawahifadhi watu, hiyo ndo almuhaimin. Alaziz, mwenye nguvu. Aljabbar, yeye ni mwenye kuwa jabari kwa watu wote. Almutakabbir, takaburi iko kwa Allah, usifanye takaburi wewe mwanadamu. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na yote wanomshirikisha nayo katika sifa zilizokuwa sizo. Allah hakujipamba na sifa hizo. Huwallahu alkhaliq, yeye ni Mwenyezi Mungu ndio muumbaji. Alkhaliq ni yeye tu. Albari, yeye ndio muanzilishaji wa kila kitu. Kuna alkhaliq ameumba, watu wanaweza wakafanya. Hata Isa akasema inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah, mimi nitaumba ndani ya udongo umbile la ndege. Kwa hivyo katumia nitaumba, lakini yeye Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa wanadamu, lakini albariu, yeye ndio muanzilishaji. Mwanzilishaji.
Isa kaumba kutokana na udongo, lakini udongo kauanzilisha yeye? La, udongo kauanzilisha Allah. Kwa hivyo yeye ni muumbaji na muanzilishaji wa kila kitu, ndio Al-Khaliq Al-Bari'u. Yeye ndio mwenye kuanzilisha kitu ambacho kilichokuwa hakipo, yeye akakifanya ndiyo kikawapo. Kilikuwa hakipo, lakini yeye akakifanya kiwe kipo. Huyo ndo Al-Bari'u. Al-Khaliq muumbaji, lakini Al-Bari ni mwanzilishaji. Utaona kama maana moja, lakini unaweza ukaumba, lakini ulichoumbia hukukianzilisha wewe, amekianzilisha Allah. Kwa hivyo yeye ni mwanzilishaji wa kila kitu. Al-Musawwiru, yeye ndiyo mwenye kutia sura za watu. Lahul asmaul husna, kwake yeye kuna majina mazuri. Ndio ile aya tuliyosema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, yaombeni majina hayo, acheni yale mambo ambayo wanayapinga wale makafiri. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, wacheni wale ambao wenye kuyapinga majina yake. Sayujzauna, wao watalipwa hao, makanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo lahul asmaul husna, kwake yeye kuna majina mazuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh, vinamtakasa vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, mpaka miti mpaka mawe. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna chochote kilichoko mbinguni kilichoko ardhini. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, illa kinamtakasa kwa tajo lake. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamufahamu vipi jiwe linamsabih Mwenyezi Mungu, vipi jani linamsabih Mwenyezi Mungu, vipi mti unamsabih Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh, vinamtukuza na kumtakasa vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mwenye nguvu zisizoshindika na mwingi wa hukumu. Hizi aya za mwisho mwisho kuanzia aya ya 22, 23 na 24 ninataja katika sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo tunaweza tukayatumia katika dua zetu na katika maombi yetu na kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatuweza kufanikisha kwa majina hayo, kama alivyosema Mtume, inna lillahi tis'un wa tis'una isman, Mwenyezi Mungu ana majina 99, mi'atun illa wahid, 100 isipokuwa moja tu. Man ahsaha, atakayehifadhi katika dua zake, atakayehifadhi katika kuyataja, atakayehifadhi katika kuyaomba kwa majina hayo, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Kwa hivyo huwa Allahu, yeye ni Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola anastahili kuabudiwa kwa kweli ila yeye. Yeye ni alimul ghaib, mjuzi wa siri zote, wa shahadati, na mjuzi wa yalo dhahiri yote. Huwa arrahmanur rahim, yeye ni Mwenyezi Mungu wa rehma hapa ulimwenguni na rehma kesho akhira. Huwa Allahu, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye. Almaliku, yeye ni mfalme katika wafalme. Alqudusu, yeye ni mtakasifu katika wale wanaojiona watakasifu. Assalam, yeye ni ambaye alojalia kumpa salama mtu katika maangamizi yake. Akitaka amani atampa Allah, asimwangamize. Ndio salam, mwenye kutoa amani. Almu'min, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa imani na amani ya waja. Almu'min, yeye ndio mwenye kuwasadikisha mitume wake kwa kuwapa idhari almu'jizati ala aidihim, kuonesha mitume ile miujiza waliokuwa nayo. Yeye ndio mwenye kutoa imani ya kuaminiwa mitume. Almuhaimin, yeye ndio mwenye kuwahifadhi waja wasiingie katika makosa. Kila kitu amekihifadhi na ana mwenye hifadhi iko kwake yeye, ndio Almuhaimin. Alazizu, yeye ni mwenye kuwa na nguvu zisizoshindika. Aljabbar, na yeye ndio mwenye ujabari wa watu wote, kwake yeye ndio mwisho. Almutakabbir, na takabur yote iko kwake subhanahu wa ta'ala.
Ametakasika Mwenyezi Mungu na kutukuka amma yushirikuna, yote wanomshirikisha nayo. Pia akamalizia sura huwallahu, yeye ni Mwenyezi Mungu al-Khaliqu, ndio muumbaji wa kila kitu, al-Bari'u, ndio mwanzilishaji wa kila kitu, al-Musawwiru, na yeye ndio mwenye kutia sura za waja na sura zote katika waja pamoja na viumbe vyote. Lahul asmaul husna, kwake yeye kuna majina mazuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh, vinamtakasa vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwingi wa hikma. Mwisho wa sura. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kuimaliza Suratul Hashri. Allah atuwafikishe. Ikiwa nimekosea famin nafsi, kama nimepatia famin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.